Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل الدعاء وإلى حضرة الحبيب شفيعنا نور محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi ahli shurafa wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmil qiyamah. Ndugu wana kongamano, kwanza tumshukuru Allah ambaye ametuwezesha muda huu tangu siku tatu zilizopita tukiwa katika hivi viwanja kwa ajili ya kupata chochote katika dini yetu. Tumuombe Allah tabaraka taala atukubalie ibada zetu hizi, na pia alijalie Allah kongamano hili liwe ni lenye kufana, na kila ambaye ametoka kwao kuja kwa ajili hii ya hili, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na kwa kutumia ule muda wake Mwenyezi Mungu ampe mbadala. Mimi nimepewa tu kazi ya kumkaribisha shekhe wetu al-akhi Sheikh Mselem bin Ali. Mwenzangu anasema ndio mara ya kwanza kumuona. Mimi nilimuona mara ya kwanza 2010 katika ufunguzi wa kuchangia Radio Imani Arusha. Tulikuwa wote, bado wakati huo nikiwa yanke, kijana mdogo sana. Kwa hiyo nakutana naye tena kwa mara nyingine, mara ya pili baada ya miaka mingapi? Miaka 15. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika kheri na pia atukutanishe zaidi katika kheri. Bila kupoteza muda, Sheikh Mselem bin Ali, wamekuzoea watu kukuona kwenye TV leo, kwa hivi meo munu munu lugha ya kwetu, yani meo live. Kwa hiyo karibu uzungumze na kina mama, karibu uzungumze na Waislamu, karibu uzungumze kile ambacho Allah tabaraka taala amekujalia kama desturi yako. Mwagika kadiri unavyoweza, kwa kadri Allah atakavyokuwezesha. Maana sasa hizi ulikuwa bonge, sasa sijui kuzungumza kwa muda mrefu utaweza, lakini kaa uzungumze na Waislamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh Mselem.
Asante. 2010 bwana alikuwa yanki na mimi nilikuwa sina mvi, lakini tumekutana baada ya miaka 15, tumebadilika sana. Inshallah ndo maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia kufika kwenye ardhi ya Masasi leo. Huwa ninapita pita njia tu mara moja moja hapa, nikienda na kurudi, lakini leo nimesimama, nimekaa, nimekula. Cha msingi sasa hivi tutazungumzia kisa miongoni mwa visa vya Qur'ani, na wanatuambia mashekhe hivi visa vina maana kwenye Qur'ani.
Tunaposoma hizi qasas, ndani yake huwa tunapata mazingatio, ibar, na tunapozingatia ndio yanakuja yale mawaidha, nyoyo zetu zinawaidhika. Kwa hiyo nimeamua kuzungumzia kisa kimoja katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 40 kuanzia aya yake ya 23 tutakwenda mpaka 25 inshallah. Alafu kupitia hichi kisa nitoe mchango wangu wa mawazo katika kongamano hili la mtandao huru wa elimu kwa wanawake na watoto wa Kiislamu kanda ya Kusini, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe na kile kichache ambacho tutasikia, na akipe baraka ya kuleta kidogo mabadiliko kwenye jamii yetu upande wa imani na akida inshallah. Kisa chenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultani mubin, kwa hakika tulimtuma Musa na tulimpa aya zetu na tukampa nguvu ya uongozi. Watu wa kisasa wasomi wanaita authority and power. Kwa hiyo Allah alimchagua kiumbe wake huyu Musa na akampa jukumu kubwa na gumu, hasa tukiangalia mazingira ambayo Musa alipewa kazi hii ya kwenda kukabiliana na mfalme mkubwa duniani kwa wakati huo, na ambaye kiburi chake kilikuwa cha hali ya juu. Alikuwa ni dhalimu kupita maelezo, na ndo maana nikasema tutapata ya kujifunza kwenye hichi kisa. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultani mubin, kwa hakika tulimtuma Musa. Aliyetuma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamtuma kiumbe wake Musa, akampa aya, akampa na hiyo sultani. Aya tunajua kikawaida ni kitabu chake alichopewa cha mwongozo, akitumie kuwaongozea watu wake. Na sultan, nimesema kwa ufupi, ni kitu ambacho kingempa nguvu kwenye huo uongozi ambao kapewa, kimsaidie aeleweke, aheshimiwe na atiiwe kwa idhni ya Allah. Maana Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila nikimtuma mtume wangu hutaka atiiwe na watu kwa idhni ya Allah ambaye yeye ndo aliyetuma. Sasa Musa katumwa kwa nani? Ila Firauna wa Hamana wa Qarun, faqalu sahirun kadhab. Tulimtuma Musa kwa Firauni na Hamana na Qarun. Na hapa kwa sababu tunataka cha kuzingatia, isije ikaeleweka kuwa katumwa kwa watu watatu hawa tu. Hawa watu watatu wametajwa tena kwa majina kwa sababu maalum. Firauni alikuwa ni mfalme wa nchi ya Misri, na kwa wakati huo Misri ilikuwa duniani ni superpower, yani ni dola kubwa lenye nguvu ya kisiasa, kiuchumi, kijeshi, kama vile mnavyoiona Marekani leo, ndio ilivyokuwa Misri wakati huo. Kwa hiyo katumwa kwenye taifa kubwa, kwa kiongozi mwenye taifa kubwa, mwenye nguvu. Na huyu wa pili Haman alikuwa ndiye waziri wake mkuu.
Tunaweza tukasema ndo mtendaji wa shughuli za kiserikali. Ukimwacha kiongozi mkubwa, huyu ndo waziri wake mkuu, Prime Minister Haman. Na huyu watatu Karun, inasemekana yeye sio Mkibti. Hawa Firaun na Haman ni Wakibti, yani wazawa wa Misri. Huyu Karun alikuwa ni mwana wa Israeli, ni kabila ya Nabii Musa, lakini Allah alimpa kipaji cha utajiri, alikuwa na mali nyingi kama alivyosifiwa kwenye Suratul Qasas. Allah anasema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Firauni alikuwa ni katika watu wa Musa, inna firauna kana min qaumi Musa. Firauni alikuwa ni katika watu wa Musa, yani watu wa kabila lake, wana wa Israeli. Wa atainahu minal kunuzi, lakini tulimpa mali, hazina alizokuwa nazo. Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, kile kicha cha funguo tu za magodauni yake kinamlemea mtu mwenye nguvu wakati huo. Sasa kama funguo mtu mwenye nguvu zinamlemea, tunatengeneza picha kwamba alikuwa na utajiri mkubwa na magodauni mengi, funguo za kufungulia tu magodauni ya kuweka mali zake mtu mmoja habebi. Kwa hiyo Karun kwa sababu tu ya utajiri wake, na kama tunavyojua kwamba money speaks, pesa inaongea, alikuwa ana mchango mkubwa kwenye serikali ya Misri, kakubalika. Kwa hiyo kuna mfalme hapa Firauni, kuna waziri wake mkuu Haman, na kuna tajiri mkubwa Karun. Hawa ndio waliokuwa wameishikilia Misri ya wakati huo. Kwa hiyo Musa katumwa kwenye taifa hilo, na hawa ndio waliokuwa washika hatamu wa hilo taifa. Faqalu sahirun kadhab. Musa kaenda kufikisha ujumbe aliotumwa, lakini haukupokelewa vizuri. Hawa vinara wa hilo taifa wakamwita Musa ni mchawi, alafu wakampa na jina la kuwa ni muongo. Sahirun, mchawi, kadhab, muongo sana. Maana sigha ya kadhab manake ni imeongezwa na chumvi, muongo sana Musa. Falamma jaahum bilbayinati min indina, Musa alipowatolea zile hoja zetu na dalili zetu zinazothibitisha kuwa yeye katumwa na Mola wake, na wakashindwa kwa hoja kwenye maongezi baina yao na huyu Musa, wakatumia nguvu, wakatumia vitisho. Mtu kaja kusema muabudieni Allah, hamna mola mwingine zaidi yake, nyinyi ni viumbe na yupo muumba wenu. Kwa hiyo ni dasturi au ni kanuni ya kimaumbile kiumbe amuabudie muumba wake. Lakini mazingira yalikuwa yanafanya Firauni ndo Mungu, na hawa wote mpaka hao wenye madaraka katika serikali yake aliwaaminisha kuwa yeye ndo Mungu wao mkubwa, wamuabudie yeye. Imethibiti katika Suratul Qasas kwamba Firauni kawaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, yani watu waliowapa madaraka, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Yani ndo anaongea kama na baraza lake la mawaziri au vinginevyo, anawaambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi kwenu kama kuna Mungu mwingine nyinyi wa kumwabudia zaidi yangu. Alikuwa anamaanisha Musa ana kampeni watu wamwabudie Mungu mmoja, na yeye akilikubali hilo Firauni, inabidi yeye pamoja na watu wote wamwabudie huyo Mungu mmoja. Yeye itakuwa sasa hadhi yake imeshuka, kapokonywa heshima yake. Na alililinda hilo kwa nguvu zake zote, kwamba abaki kwenye nafasi yake, watu wamheshimu na kwa kiwango cha kumwabudia. Na hili ni tamko la ndani aliyozungumza na viongozi, lakini kwenye Suratu Naziati ikasimuliwa kuwa katoa tamko la nje, kakusanya mkutano mkubwa wa wananchi, kike kiume, na akawahutubia pale tulivyoambiwa fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kawakusanya watu, wakakusanyika kike kiume, mkubwa mdogo, wa mbali na wa karibu, ili kupinga analolihubiri Musa lisikubaliwe na watu. Akatumia nguvu yake ile alionayo na vitisho alivyokuwa navyo na watu wanamuogopa, akawaambia mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa zaidi. Kama kuna Mungu anayehubiriwa na Musa, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu wa juu zaidi. Kwa hiyo nije nisikie mtu huko kafanya ufyukunuku wake, katafuta Mungu mwingine wa kuabudia zaidi yangu mimi. Kwa hiyo alikuwa anawatawala watu wake kwa mkono wa chuma, na walikuwa wanamuogopa kwa sababu hatanii. Akisema ua, unauawa. Kwenye kesi hii Musa alishinda kwa hoja, kwenye maongezi kawashinda kwa hoja. Na kwa sababu hawataki kulikubali alilokuja nalo Musa, ilibidi watumie mbinu mbadala. Kwa hiyo hawa viongozi wakubwa waliotajwa hapa ndio wenye maamuzi, wakasema falamma jaahum bilbayinati min indina qalu qtulu abnaa alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisaahum. Cha kufanya hapa, tukimwachia Musa na kampeni zake, hoja zake zinakubalika, maumbile ya watu hayatokuwa yakatae analolisema Musa. Lakini sasa tukilikubali analolisema Musa, sie tumeanguka. Sasa cha kufanya, tuue watoto wa kiume wanaozaliwa na kabila hii ya wana wa Israeli, tuwawache hai watoto wao wa kike, sisi tutabaki juu yao, tuna nguvu. Tukimwachia hivi hivi Musa kizembezembe, maana sasa mamlaka ya nchi yatakwenda kwa wana wa Israeli. Ina maana sie sote tumuheshimu Musa, tumtii Musa, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo pakapitishwa sharia ya kwamba watoto wa kiume wa wana wa Israeli wanaozaliwa wauawe. Hizi aya tatu kwa leo zinatosha, maana kisa ni kirefu sana, ziko aya zaidi ya 20 zimefuatana. Pointi yangu ni kwamba haki ni haki, na ikiingia mahala lazima itawale. Lakini mahala ambapo inahubiriwa haki, kuna watu wenye nguvu ambao wakiikubali haki nguvu yao inapotea, na hawawezi kulivumilia hilo. Wakiikubali haki kama wako juu, itabidi washuke chini, na hawawezi kulivumilia hilo. Kwa hiyo kama kwa utaratibu wa kawaida wa kuongea kwa kujibishana hoja, wakishindwa hutumia upande wa pili, wakatumia nguvu, ufisadi, maharibiko, vitisho, ili kile wanachokilinda kibaki, ijapokuwa sio kwa njia sahihi, lakini madam wao ndicho walichokikubali, watatumia kila kilicho ndani ya uwezo wao Kile kinachoweka mjini kibaki. Ndicho kilichofanyika Misri. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza, na sisi pia tunajiuliza. Sisi ni Waislamu, tunaamini Mwenyezi Mungu yupo, tunaamini ndo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Kila kilichopo ulimwenguni ni kiumbe chake. Inashindikana vipi Waislamu kuishi Kiislamu wakatekeleza yale maagizo yanayotakiwa na Uislamu? Nadhani mnanifahamu. Jawabu yake ndo hii, inashindikana kwa sababu Waislamu ni watu na wasiokuwa Waislamu ni watu. Waislamu wana mpango wao na wasiokuwa Waislamu wana mpango wao wa maisha, the way of life. Hapa panakuwa kanuni ya maumbile ndo inatawala na hoja na dalili huwa hazifanyi kazi. Wakisimama watu wawili, Muislamu lakini hana elimu, hana maarifa hata ya kujua dunia yake, na kafiri ambaye ana elimu na anaijua dunia yake vizuri, haimkiniki huyu Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake tu awe juu ya huyu ambaye kasoma, ana elimu, katamalaki kwenye maisha yake. Huyu aliyekuwa maarifa hana atabaki kuwa chini. Na hata kama katika utani au ushindani waamue kupigana, Muislamu hana ujuzi wa mapigano, kafiri ana ujuzi, ni mbobezi wa mapigano. Haitegemewi kwamba kwa sababu huyu Muislamu yeye ashinde tu. Hili Allah kaliwacha, kanuni ya maumbile inafanya kazi. Ningelipenda muwe mnanizingatia vizuri, nasema taratibu, nataka nifahamike. Nafahamika eh? Kanuni ya maumbile inachukua nafasi yake. Kwa hiyo kama Muislamu anabaki katika hali ya ujinga, Muislamu anabaki katika hali ya kwamba si mtu mwenye utamaduni wa kujiendeleza, atabaki katika udhalili wake hivyo hivyo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kayaacha mambo katika kadari, na kasema katika kadari kuna mambo ya kheri na kuna mambo ya shari, kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, yote yamo kwenye kadari, na Allah ndiye aliyeratibu hivyo. Ukisema ugome kula utakufa njaa. Huwezi kusema mimi riziki zangu ziko kwa Allah, kwa hiyo zitashuka tu kutoka mbinguni, ujisikie kila siku umeshiba. Umepangiwa lazima uhangaike ukatafute chakula, siku nyingine unakikosa, na huku umewekewa taratibu, sitaki ule haramu, kwa hiyo ujitahidi kutafuta tena kiwe cha halali. Kadari inapita humo. Sasa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hayabadilishi mambo yaliyopo kwa watu mpaka watu wayabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao. Ikiwa watu wako kwenye kheri, Allah ataendelea kuwalindia kheri yao, watabaki na neema maadamu wanashukuru. Lakini kheri hii ikiwapa batara, wakaanza kubadilika na wakakufuru, Allah na yeye huwabadilishia kukufuru kwao akawatia adabu. Kwa hiyo ile kheri na neema walionayo wakajikuta inaharibika, inatoweka tu hivi hivi. Na kinyume chake, kama watu wako kwenye shari, wako kwenye mabalaa, Allah yupo na anawaona. Watabaki kwenye mabalaa yao hivyo hivyo, watabaki kwenye shida zao hivyo hivyo, kwa sababu huenda ikawa ni sehemu ya adabu. Lakini Allah asema kama watayabadilisha yaliyomo kwenye nafsi zao, Allah atawaondoshea shida, misukosuko. Na ni kiasi cha kusema Mola wetu tumetubu, tusamehe makosa yetu, halafu badala ya vibaya walivyokuwa wanafanya wabadilike, wafanye vizuri. Hivi ndivyo Allah anavyotaka. Wanaokuwa katika matatizo na wakamwomba Mungu hayaondoki, ni kwa sababu hawajabadilisha nafsi zao. Wakibadilisha nafsi zao wakaelekea kwa Allah kwa taa, basi Allah huwabadilishia mabaya walionayo. Kisa hichi kifupi nilichokisoma, nimesoma kwa ufupi yani, kabla ya Musa kuzaliwa, hii hukumu ya kuua watoto ilikuwepo kwenye nchi ya Misri. Wanauawa watoto wachanga wa kiume baada ya kuzaliwa, na haikuondoka mpaka ukafika wakati kazaliwa yule mhusika Musa mwenyewe. Chinja chinja hii ilikuwepo na imeelezewa vizuri katika Suratul Qasas pia. Huyu ambaye Allah kamtaka kalelewa na yule yule adui aliyetoa hiyo hukumu ya kuua watoto wadogo, kamlea kwa gharama zake. Alipokuwa mkubwa na yakawa yamepangwa yale yaliyotakiwa yao, Nabii Musa accidentally alifanya mauaji, kakuta ugomvi. Katika kuhukumu ugomvi ikawa ni sababu ya mmoja kati ya wagomvi wawili kufa. Kwa hiyo Nabii Musa akashauriwa akimbie, na akakimbia akakaa takriban miaka 10 nje ya Misri, huku wanatafutwa kwa sababu kasababisha mauaji. Na wakati ulipofika Musa huyu huyu ambaye huku Misri kakimbia, Allah akamtuma huku huku Misri, akamwambia nenda kwa Firauni kwa sababu kachupa mipaka. Alitaka Allah alete mabadiliko. Musa akajitetea sana, akasema mimi si fasaha wa kusema, halafu mimi kule nimeua, naogopa wakiniona wataniua. Allah akamwambia hapana, uko chini ya uangalizi wangu, nenda na hakuna baya lolote litakalokufika. Nabii Musa ndo maana akaja Misri, akafikisha ujumbe aliotumwa kwa Firauni na hao watu wake waliotajwa hapo katika hizi aya tulizozitaja, na yakajiri kama yaliyojiri. Lengo la Nabii Musa ni kuja kuleta mabadiliko. Misri ilikuwa iko vibaya na watu wake walikuwa hawaheshimu mamlaka ya aliyewaumba, wanamwabudu kiumbe mwenzao badala ya kumwabudu Mola Muumba. Na Firauni alilijua hili kwamba hichi anachohubiri Musa ni cha kweli, lakini nikikiachia mimi nitakuwa nimefedheheka na sitokubali kufedheheka. Ndo maana akayafanya aliyoyafanya. Lakini kwa sababu Allah analolitaka lazima liwe, alimwezesha Musa mmoja ujumbe aliyokuja nao ukaweza kupaa, ukaeleweka na watu, na Misri baada ya muda ikaingia katika Uislamu.
Takbir.
Allahu Akbar. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye vile vile, yeye hakuwa na rekodi mbaya kwamba aliua. Kazaliwa pale kwao Maka, kakulia pale Maka, na watu wake walikuwa wanampenda kwa tabia yake nzuri tangu udogoni.
Kafika umri wa miaka 25, kaoa mke, kapata naye watoto. Alipofikisha umri wa miaka 40 ndo akapewa dhamana kama hii aliyopewa Musa, alinganie watu wake wamwabudu Mungu mmoja aliyeumba na waache kumshirikisha na vitu visivyofaa. Siku ya kwanza tu alipoanza kulihubiri hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa, akaitwa majina mabaya, akafanyiwa maudhi. Lakini kabla ya kuhubiri hili walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin. Alipoanza kuhubiri la ilaha illa Allah, ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Basi wakampinga na wakamuita muongo, wakamuita mchawi, wakamuita kuhani, majina yote mabaya mabaya wakamuita. Lengo ni lile lile kwamba anachokisema ni kweli, lakini tukikubali sisi tumeshuka. Ina maana sisi wakati ni viongozi tuko juu, sisi tumfuate yeye ndo awe kiongozi wetu. Wanasema wazungu, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Madaraka yanalevya, na kadiri ukiwa na madaraka zaidi ulevi wake ni mbaya zaidi kuliko whisky. Kwa hiyo mtume wetu alipingwa, lakini kwa sababu kaletwa kwa lengo, ilikuwa lazima lengo litimie. Ndio maana tunasoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maafa mengi kabla ya kusimama Uislamu yalitokea. Wakafa wanaume, wanawake, watoto kwa sababu ya dini. Na tunasoma katika tarehe ya Uislamu, shahidi wa kwanza kwenye Uislamu, kwenye umma wa Mtume Muhammad ni mwanamke. Mmenifahamu vizuri? Shahidi wa kwanza, yani mtu aliyeuawa kwa sababu ya dini tu, hajanyang'anya mali ya mtu, hajamtukana mtu, hajampiga mtu, kosa lake kaamini, ni mwanamke, Mama Sumaya, Mama Ammari. Na nimalizie maneno yangu kwa mifano. Nimalizie maneno yangu kwa mifano. Imo humo kwenye Qur'ani, kwenye Suratu Tahrim aya zake 3 za mwisho. Aya hizi zinasomeka: Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa makafiri, kapiga mfano wa watu waliokufuru. Kwa Kiswahili safi tunasema makafiri wa kupigiwa mfano ni hawa mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Nuhu ni mtume, ni ulul azmi, ni katika wale ulul azmi minar rusuli, anaitwa Sheikhul Anbiya na pia anaitwa Abul Bashari Thani, baba yetu wa pili, baba wa wanadamu wa pili, ukiacha Adam ni yeye. Kwa nini akaitwa Abul Bashari Thani Nabii Nuh? Kwa sababu baada ya Nabii Adam dunia ilikaa miaka mingi, ilienda kwa mujibu wa dini, lakini kama tunavyofahamu kanuni ya maumbile, sisi tumeumbwa wengine makafiri, wengine Waislamu. Anapokuwepo yule mtu msimamiaji wa jamii, kiongozi anayeongoza kwa dini, Mungu humpa uwezo wa kuwadhibiti makafiri. Wanakuwemo na hawaishi mpaka kitakuja kiyama, wanazaliwa. Lakini huwa kwa sababu pana uongozi, haya mambo ya uhalifu uhalifu hudhibitiwa kwa sheria.
Si mnafahamu? Kwa hiyo akiwepo kiongozi makini anaongoza kwa mujibu wa dini, yale mambo ya utovu wa nidhamu huwa yanadhibitiwa, hayaji juu. Hilo halitakiwi, hilo ni kosa, ili ahukumiwe hivi. Kwa hiyo mambo yanadhibitiwa. Lakini akiondoka yule mwenye nguvu ya kuyadhibiti mambo, hawa huja juu. Ile nafasi sasa ya kudhibiti wakaichukua wao makafiri. Wakiichukua wao sasa wanatudhibiti sisi watu wa haki. Kila mnalotaka kufanya hilo haturuhusu, hilo hatuwezi kukubali. Kwa hiyo alivyoondoka Nabii Adam, baada ya muda mrefu, wale wenye nguvu ya kusimamia jamii kidini walikuwa wanatotoweka kwa kufa. Wakifa wana wachuoni, ndo jamii inaingia hasara. Kwa hiyo ndo ilipozaliwa ukafiri mkubwa mpaka katumwa Nabii Nuhu, duniani hakuna dini tena. Na ndo maana akapata usumbufu mkubwa. Kalingania miaka 1000 kasoro 50, lakini hakupata hata watu 100 waliomwamini alioingia nao kwenye safina. Na mwenyewe kuna dua aliomba, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Mola wangu naomba usibakishe hata kafiri mmoja anayeduruduru juu ya ardhi. Sio kwa sababu ya ukatili, katoa the reason behind, kasema innaka intadharhum yudillu ibadak, ukiwaacha hawa makafiri, hawa waja wako wachache niliyowapata pia watanitoka. Nguvu ya hawa ni kubwa, hawa watashindwa kustahamili, watapotoka. Kwa hiyo ili kunusuru hawa wachache walioamini, bora uwaangamize hawa wengi waharibifu. Halafu sababu nyingine ni kwamba angalau tungetegemea kutoka kwenye migongo ya hawa makafiri patazaliwa watoto wema, lakini hilo nimelikatia tamaa. Wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai hawa makafiri isipokuwa kila wanachokizaa ni kiovu kikafiri. Wanahusiana hasa kwenye msimamo wao, wasibadilike. Allah akaisikiliza dua yake, akamwambia basi tengeneza safina. Kwa hiyo anatengeneza safina. Safina haitengenezwi siku moja, muda mrefu ilimchukua kutengeneza safina, na kazi yake ya kulingania anafanya. Ulipofika wakati wa kuangamizwa watu wake, wakaangamizwa wote, yeye na waliokuwemo kwenye safina ndo waliobakia, ambao ni Waislamu. Na hawa ndiyo baada ya kumaliza lile tufani, mafuriko, wakazaliana tena mpaka tukajaa kama tulivyo sasa hivi. Ndio maana sisi tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Sisi tuliopo sasa hivi ni kizazi cha wale watu waliobebwa katika safina ya Nuhu, ndo sisi. Tumetoka tena mataifa na makabila mbalimbali. Hii ndo sababu akaitwa Abul Bashari Thani. Wanadamu wote waliopo ulimwenguni leo wanatokana na ile familia ya watu wachache waliokuwemo kwenye safina ya Nuhu. Sasa mtu kama huyu aliofanya juhudi kubwa ya dini, Allah anatuambia nyumbani kwake kumetokea kafiri wa kupigiwa mfano. Na sababu ndo hiyo hiyo ambayo tukizingatia hizi aya tunaipata. Nabii Nuhu alikuwa ni mpambanaji, anapinga ushirikina, na alikuwa anawaelekeza watu wake kwenye tauhidi wa muabudu Mungu mmoja. Huyu mkewe hakumpa ushirikiano, ndo kosa lake. Sio kwamba alikuwa anachepuka anatoka nje ya ndoa, hajafanya hivyo. Kosa lake ni kosa la kiimani. Anachohubiri mumewe, anachokifanyia kazi mumewe, yeye hakukipenda, na alikuwa ni mshabiki anayapenda yanayofanywa na maadui wa mumewe.
Na kwenye uadui, kwenye maadui wa mumewe, yeye ndo anatoa ushirikiano. Kwa mumewe hatoi ushirikiano. Ndo kama mtu kuwa na mume alafu asema wale mahasimu zake mimi ndo ninawasaidia, nataka asafilisike, simpendi kama nini. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo Allah akasema katika makafiri wa kupigiwa mfano ni mke wa Nuh, na mwingine wa mraata Lutin, na mke wa Lut. Luti huyu huyu mtume, tunajua kwa mujibu wa hadithi mtume amesema watu wa Luti walikuwa wana makosa 11, na kwa makosa hayo 11 ndiyo waliangamizwa. Lakini kubwa kabisa kabla ya yote ni kwamba walikuwa wana tabia hii iliyopo sasa inaitwa ya ndoa za jinsia moja. Wao walikuwa wanapenda kufanyana wanaume kwa wanaume. Sasa na hapa kwa kesi ya Nabii Lut, yeye kapambana kulikataza hili jambo kwa nguvu zake zote, lakini nyumbani kwake mkewe alikuwa hili jambo analishabikia, limemuingia kwenye magego. Binafsi siku walipokuja wale malaika wa kuangamiza, timu ya malaika wamekuja kwa sura za binadamu vijana, wakaingia nyumbani kwa Nabii Lut. Basi mkewe ndo katoka kwa mlango wa nyuma akaenda vijiweni kwa wale wababe, akaenda akawaambia, jamani, kuna wageni leo nyumbani, mtafaidi, watoto wazuri sijapatapo kuona. Wanaume. Ni kuonyesha kwamba yeye hakuwa na ushirikiano kwenye lile analolifanyia kazi mumewe, lakini anatoa ushirikiano kwa wale mahasimu wa mume wake. Na ndio maana akaambiwa toka wewe na familia yako usiku, lakini asije akageuka nyuma yoyote ila mkeo. Mkeo ukiona anageuka geuka nyuma, wala usimng'ang'anie. Innahu yusibuha ma asabahum, huyu mkeo litamfika litakalowafika watu wako. Kwa hiyo huyu naye kapigiwa mfano. Kuna kazi inafanywa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuleta mabadiliko ya jamii, kazi ambayo kwetu sisi ni ajira. Ikifaulu au isifaulu, tutalipwa kwa mujibu wa juhudi tuliyoifanya. Lakini kuna wanaoiunga mkono na kuna wasioiunga mkono, na Allah anajua nani yuko huku na nani yuko huku. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano kwa watu waliokufuru sana duniani. Mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, wanawake hawa walikuwa chini ya uangalizi, chini ya malezi ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema. Fakhanatahuma, lakini wanawake hawa walikuwa wanafanya khiana kwa waume zao, walikuwa wana siri zao walizozificha, hawakutoa ushirikiano kuwasaidia waume zao kwenye shughuli za dini. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, lakini kule kuwa kwao wake wa mitume hakukuwasaidia chochote. Kuwasaidia kivipi? Maana yake haitokuwa siku ya Kiyama Nuhu anaenda peponi, na tuseme Nuhu mkewe ndo huyo huyo mmoja, na Allah hataki kumuweka mja wake peponi akiwa mkiwa, awe mjane. Sasa Allah anasema hawezi kusema madamu mke wake ndo huyu huyu, mpelekeeni mkewe. Kule kuwa kwake mke wa mtume haina msaada wowote madamu kakosea. Mtu anaenda peponi kwa amali aliyoifanya mwenyewe, akilipwa imwezeshe kwenda peponi. Halafu huko tena ndo atakutana na mwenza wake kama wote walikuwa wema. Lakini kama mmoja akakosa sifa na vigezo, hawezi kuchaguliwa kwenda. Na Luti kama hana mke mwingine ndo huyo huyo mmoja mkewe.
Haimsaidii mkewe kwamba basi mja wangu mpelekeeni mkewe. Allah anao wengine wengi atawaozesha huko, lakini hawa wamekosa vigezo na masharti vya kwenda peponi, na kosa lao ni khiana, hawakuwa ni wenye msaada na mashirikiano na waume zao. Wakila adkhula nara ma dakhilin, mwisho wa siku akaambiwa nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. The opposite is the case. Kinyume chake, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu, na Allah amepiga mfano wa waumini wanawake au waumini wa kupigiwa mfano pia ni wanawake. Mmoja imraata Firaun, ni mke wa Firauni. Firauni yule aliyesema ana rabbukumul a'la, Firauni yule aliyesema ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Mkewe ni muumini wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo huku kwa mtu aliyejiita Mungu katoka mwanamke mwema wa kupigiwa mfano, na huku kwa mitume ulul azmi katoka mtu mwanamke mbaya wa kupigiwa mfano wa ubaya. Kwa hiyo cooperation ya kijamii ya mtu mwema na mtu mbaya haina taathira yoyote upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Kinachomsaidia mtu ni imani yake, halafu akaitendea haki, akafanya taa. Kama umempata mume khabithi, unajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako kumnasihi, kumlingania, kumuelekeza yenye faida, hataki, wala haitokudhuru wewe. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jilazimisheni nafsi zenu nyinyi, kila mtu aiweke nafsi yake kwenye imani sahihi na taa. Kama kwenye ushirikiano wa kijamii kuna watu hawaendani na nyinyi, kupotoka kwao hakutawadhuru nyinyi ikiwa nyinyi mko kwenye uongofu. Leo hapa ni mahala pa kutenda tu, lakini mnakokwenda ndiko mtakakopewa matokeo ya vitendo vyenu. Ilallahi marji'ukum, kwa Allah ndiyo marejeo yenu. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mkirudi kwake atakwenda kukupeni taarifa kamili, detailed report ya nini duniani mlifanya. Kwa hiyo mke wa Firauni ni muumini wa kupigiwa mfano. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, aliposema wakati anaadhibiwa, Mola wangu nijengee nyumba mbele yako peponi. Wanajini min firauna wa amali, na uniokoe na Firauni na matendo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalim. Huyu ni mwanamke wa kupigiwa mfano kwenye imani. Na mwanamke mwingine wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Mwanamke mwingine wa kupigiwa mfano ni Maryam, mtoto wa kike wa Imran. Huyu alijitunza utu wake, alijihifadhi mwili wake, hakupatapo kuutumia vibaya. Allah ndo anathibitisha hilo, kwa sababu alipopata mtoto kwa uwezo wa Allah, yalisemwa mengi ya kusemwa kwenye familia yake, walimnanga sana. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, we dada wa Haruna, babako hakuwa muhuni na mama yako hakuwa malaya, tabia hii we umeipata wapi? Waliamini hawezi mwanamke kupata ujauzito ila alikuwa na mambo yake mwenyewe, lakini Allah kamtakasa tangu zama hizo za uhai wake mpaka dunia itakwisha, na ni mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina kwenye Qur'ani, Maryam. Kwa hiyo katika waumini wa kupigiwa mfano, huyu mwanamke alikuwa yuko vizuri.
Maryam mtoto wa Imran, allati ahsanat farjaha, hakuutumia mwili wake vibaya, kauhifadhi. Fanafakhna fihi min ruhina, tulichokifanya tulipuliza roho inayotokana nasi, tukataka kwake tuonyeshe uwezo wetu wa kufanya lolote tunalotaka kufanya. Akapata ujauzito bila ya kuingiliwa na mume. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, mwanamke huyo alikuwa yuko mbele katika kuyatekeleza maneno ya Mola wake na kuamini na kuyafanyia kazi maagizo ya vitabu vyake. Alikuwa mchapa ibada sana Maryam. Wakanat minal qanitin, na alikuwa yuko katika orodha ya waliofanya vizuri kwenye taa. Qanitin ni jamu mudhakkar, ni ya wanaume. Huyu ni mwanamke, na Allah sio kwamba hajui lugha, hakusema wakanat minal qanitati, kasema kanat minal qanitin, kuweka mkazo kwamba kiwango chake cha taa katika masala ya imani na ibada kinafanana na wanaume wengi, yani yeye yuko katika orodha ya wanaume wengi waliofanya vizuri, Maryam. Sasa na finalize maneno yangu ni kwamba Musa katumwa kwenye taifa kubwa, kapata upinzani. Mtume wetu Muhammad katumwa si kwa taifa kubwa, lakini katumwa kwa ulimwengu mzima, kapata upinzani. Lakini athari ya dawa ya mitume wote sio Musa na Muhammad tu, ni kwamba ndani yake huzaliwa shari ambayo ikawadhuru wanaume, wanawake, watoto, kwa sababu wale wenye nguvu kwenye dunia yao huwa hawapendi kupinduliwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote aliyoishi ni vita, mpaka kakutwa na ugonjwa ambao huo ndio aliyokufia. Alishaandaa kikosi cha jeshi maarufu inaitwa jeshi la Usama. Hakuwahi kulituma kwenda kupambana na Warumi, akakutwa na mauti mtume. Lakini aliposhika madaraka Abubakar akasema hichi alichokiandaa mtume siwezi kukicancel, kitakwenda kufanya kazi kama iliyokusudiwa. Kwa hiyo kuna mapambano, kuna msigano kati ya haki na batil, na kwenye suala hili ushirikiano mkubwa unahitajika kwa waumini wanaume na wanawake. Mmenifahamu nilichokusudia kusema eh? Kwa hiyo ni fikra nzuri akina mama kukutana kama hivi, wala sisi si watu wa vurugu na fujo. Hatujaambiwa tupambane kisilaha. Sisi tunapambana kwa hoja. Tunatakiwa tulinganie, tuamrishane mema, tukatazane mabaya, na tusimamie kwenye familia zetu na jamii zetu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwajibishia kuyasimamia. Almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Yani kuna aina ya ushirikiano. Kuna majukumu yanawahusu zaidi wanawake. Kwenye majukumu hayo wanawake ndio watendaji wazuri zaidi, na kuna mengine yanawahusu zaidi wanaume. Kwenye hayo wanaume wanatenda vizuri zaidi. Lakini kwa ushirikiano baina ya wanaume na wanawake, kila mmoja kwenye majukumu yake, kwa malengo ya kuibadilisha jamii yetu na kuiboresha ije kwenye mustawa unaotakiwa, hapa tunatakiwa tufanye vizuri wanaume na wanawake. Jamii yenye waumini vigezo vyake ni hivi. Hiyo ni aya 71 sura ya 9. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, waumini wanaume na wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Yaamuruna bilma'rufi, jukumu lao kwenye jamii zao wanaamrishana yale mambo mema. Wayanhauna anil munkari, na wanakatazana yale mabaya. Wayuqimuna salata wayutuna zakata, Na wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasula, na waumini wanaume na wanawake wanayoyafanya wanayafanya kwa kumtii Allah na mtume wake. Sisi tuna dini, tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa dini. Kwa hiyo yafanyike mambo yetu ya kijamii kama dini inavyotaka. Tukifanya hivyo, Allah anasema ulaika sayarhamuhumullahu, hawa watakaofanya hivi ndio ambao Allah atawarehemu. Wasiofanya hivi, wasiokuwa na tabia hii, hawana rehema ya Allah. Kwa hiyo ili tubaki tuwe tunarehemewa na Allah, jukumu letu, kazi yetu, ajira yetu ni kusimamia dini, wanaume na wanawake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hao ndio ambao Allah atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim. Hata mkikataa, Allah yeye hamwezi kumfilisi, hamwezi kumharibia jina, anabaki kuwa ni aziz, yeye ndo mwenye izza. Hata tukikufuru dunia nzima hatumdhuru Allah chochote, na hata tukiwa waumini watiifu dunia nzima hatumuongezei Allah chochote. Yeye atabaki na sifa zake nzuri na nguvu yake iko pale pale. Lakini kamalizia kwa kusema hakimun, Allah hapelekeshwi na viumbe wake, mambo yake huyafanya kwa hikma. Hata mnapoona nyinyi panaharibika, na Allah ana uwezo wa kuzuia uharibifu, lakini akiachia huo uharibifu kuna hikma maalum, akaachia uharibifu uwepo. Azizun, ana nguvu, hashindwi na yoyote, lakini hakimun, mambo yake yote anayafanya kwa hikma. Kwa hiyo twende na lengo, tunatakiwa tuwe na uwezo wa kufanya utafiti wa maharibiko yetu ya kijamii, na tuwe na utamaduni wa kuweka vikao vya kufanya assessment, na tuwe tunasema au tunafanya maandalizi ya kurekebisha mle ambamo tumeona kuna maharibiko. Jamii yetu inahitaji wabadilishaji, ibadilishwe. Na wabadilishaji ndo hawa wenye sifa zilizotajwa, waumini wanaume na wanawake. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa masikio yenu, na ninaupongeza mtandao huru wa elimu ya wanawake na watoto wa Kiislamu kanda ya Kusini. Tunatakiwa tuwe na mtazamo, upeo wa kuona mbali, tujitambue sisi ni akina nani, na lazima tuwe tuna vision katika kufikia yale ambayo yatakuwa na tija kwa jamii yetu kwa sasa na hata baada ya kuondoka sisi tulio hai, tuwarithishe watoto wetu jambo jema ambalo wataipigania na kuisimamia dini ya Allah, na wasimamie jamii ya watu safi wenye kufanya kheri katika hii dunia kwa ajili ya mafanikio yao ya akhera. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka tumemsikia mzee wetu, shekhe wetu akituasa na kutupa visa katika Qur'ani, lakini kisha akituachia kazi ya kuliendeleza, kulisongesha mbele na hatimaye kufikia malengo ambayo Allah Tabaraka Taala anataka katika familia zetu na jamii zetu. Leo jamii zimeharibika, ili liko wazi, wala halihitaji kupigiwa debe au vipi. Ukiangalia tu mazingira jinsi yalivyo, unaona jinsi ambavyo jamii zetu zimeharibika, na wanaopata athari hii ni watoto, lakini athari zaidi ni Waislamu, kwa sababu kizazi cha Kiislamu ndicho ambacho kinasambaratika sasa hivi. Mwenyezi Mungu atutengenezee hali zetu, Mwenyezi Mungu atutengenezee afya zetu, Mwenyezi Mungu atubariki katika yale ya kheri tunayoyataraji. Katika kuendeleza hilo, mimi nitoe tangazo kwa wazazi. Huwa tunafanya semina kwa ajili ya watoto kila likizo inapofika katika wilaya yetu ya Masasi, huwa tunafanya semina za watoto.
Mara nyingi tumefanya katika Masjid Fathi pale stendi almaarufu kwa Bakiri. Kwa Disemba hii pia tutakuwa na semina hizo, lakini semina ya safari hii itakuwa ni ya watoto kulala pale pale, ambayo itaanza tarehe 22, 23, 24, 25 na 26, siku tano. Kwa nini huwa tunafanya semina hizi? Kwa sababu ya kuwaenzi watoto wetu, kwa mapendekezo ya wale ambao wameona vipindi hivi vya Krismasi na nini, watoto wetu wengi wanapita katika michezo mibovu bovu. Kwa kuwaweka watoto sehemu moja, kuwafundisha dini yao, kuelimisha Uislamu wao, tumeamua kuwa tunafanya semina hizi. Kwa hiyo wazazi, tunakutangazieni kwa mara nyingine. Nilitangaza hili katika kongamano lilofanyika katika msikiti wa Ghorofa, na leo ninarudia tena tarehe 22, 23, 24, 25 na 26 ya mwezi Disemba tutakuwa na semina ya watoto. Bila shaka ninahisi tunaweza tukafanya katika viwanja hivi, tutakuwa katika kiwanja hiki. Kwa hiyo tuwaandae watoto wetu, kama kutahitajika chochote kwa ajili ya kuchangia kidogo mambo ya msosi, basi tutatoa taarifa, lakini taarifa kwa wazazi ndio hiyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atukubali, Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu, awarehemu waliotutangulia, awape afya wagonjwa wetu, lakini pisha wale wasiokuwa na wanaume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Watu wanatabika majumbani mna wanawake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwenda mbali zaidi kwamba mwanamke kutoka nyumbani kwake kusafiri eti anakwenda kwa ajili ya fisabilillahi, hali ya kuwa hana mchunga, hana mtu ambaye anatoka naye, hiyo pia ni haramu, haifai.
Hoja zote zilizotolewa ni kweli na zina ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaambiwa na mashekhe zetu wasomi kwamba dharura huhalalisha yale ambayo hayatakiwi. Allah katuharamishia kula nguruwe, maiti, yani mnyamafu, mnyama alokufa mwenyewe, lakini in exceptional case akasema faman itura ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Huwezi kukaa ukafa kwa njaa kama kipo kitu cha kunusuru maisha yako. Unatakiwa unusuru maisha yako kwa kilichopo, hata kama ni cha haramu, madam kitasaidia kukusaidia uhai unatumia. Lakini sikuwa na maana ya hiyo kwamba sasa hivi tuko kwenye hiyo itirari. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia wanawake kuswali nyumbani kwao nyuma ya kabati ni bora kuliko kuswali chumbani kweupe, hata mumewe akiingia anamuona. Na kuswali chumbani kwake ni bora kuliko kuswali ukumbini kwake, nyumbani kwake mwenyewe. Yani kila akijisitiri zaidi ndo yeye ibada yake inakuwa na thamani zaidi. Pia Mtume kawaambia wanawake ambao kawaambia kuswali nyumbani ni vizuri, kawaambia wanaume masahaba, la tamnao ima Allahi masajid Allah, msiwakataze vijakazi wa Allah, anamaanisha wanawake kwenda kwenye misikiti. Keshawaambia waswali nyumbani kwao na wameipokea hiyo wanaume, lakini Mtume huyo huyo kasema musiwazuie wanawake kwenda kwenye misikiti. Sasa katika somo la hadithi kuna vitu huwa vinazingatiwa, na mara nyingi huwa inaangaliwa sababu kwa nini Mtume kasema hivi. Kuna wanaume ndiyo watakuwa wanawivu, kaoa lakini hajui hata alifu bete. Kaoa mwanamke kamweka ndani, anaambia usitoke, hamuendelezi, hamletei mwalimu. Wakati jirani kuna madrasa anaweza akatoka akenda akajisomea mwenyewe kwa lengo zuri la kuweza kupata maarifa ya kumsaidia katika dini yake. Basi tu anachukua, siko radhi, sijakuruhusu. Saidna Umar kuna siku Aliulizwa na masahaba wenzake, aliulizwa na wenzake, tunakuona unachukia sana mkeo kwenda msikitini, lakini wewe una mamlaka ya kumzuia, kwa nini humzuii? Akasema kinachonifanya nisimzuie ni kauli ya Mtume, akasema la tamnau ima Allah masajid Allah, msiwazuie wanawake kwenda misikitini. Kwa hiyo sipendi. Sasa Umar tofauti na sisi, Umar hakuna kitu ambayo mkewe yeye hawezi kumfikishia. Elimu anayo, wara anao, na wakati huo alikuwa ni kiongozi. Na upande wa pili, huyu mwanamke wenzake walikuwa wanamuambia akienda msikitini, nyinyi wake wa viongozi ndo vigezo vyetu, mumeo hapendi, hapendi, hapendi wewe uje msikitini. Kwa nini unafanya jambo ambalo mumeo hapendi? Na yeye akawauliza, sasa kwani nikiondoka nyumbani simwagi? Na yeye kipi kinachomfanya asinizuie? Anakuja msikitini hali ya kuwa Omar hapendi, lakini kumkataza hawezi, kwa sababu hivi vitu vina maelekezo. Ana faida anayoitafuta kutoka kuja msikitini, akibaki nyumbani haipati. Sasa wewe utakaa tu miaka 5, 6, 10, 20 huko ndani, hujaongeza hata aya moja. Huyu mume wako akirudi, waambia bwana, tuweke ratiba unisomeshe hapa nyumbani, hana uwezo wa kukusomesha, time hana. Mnifahamu vizuri? Halafu wewe uwe ni kikwazo, umzuie asitoke. Huyu unamdunisha. Siku ya Kiyama kila mmoja anahesabiwa kwa thamani ya amali yake, na ili amali iwe na thamani uwe na ujuzi nayo. Sasa tekeleze hili lake, kakuzuia sawa, usiasi. Kakuzuia sitaki, usitoke. Lakini na yeye atekeleze hili la kukupa wewe mahitaji yako ya kiroho pia, sio msosi tu. Waambia una shida gani humu ndani? Chakula kimo, mboga imejaa na hii, sio hizo tu, kuna na vitu vingine. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye hakuwa akawakusanya wanawake kama hivi mnavyokusanywa mwanzo pale Maka, lakini kwa kiasi kikubwa kazi ya kuwalingania wanawake ilikuwa inafanywa na mkewe Mama Khadija. Anachokipata yeye nyumbani anakiforward kwa wenzake. Binafsi huyu mke wa Omar kasilimu kwa muda mrefu kabla ya mumewe, lakini kauficha Uislamu wake kwa sababu ya dawa ya Mama Khadija. Hakuwa kakaa nyumbani tu. Mama Khadija alifight kweli kweli kumsaidia mume wake kwa hali na mali. Mama Khadija alikuwa ni successful business woman, lakini mali yake kaitumia kwenye dini. Wakati wake akishamhudumia mumewe anatoka kwenye dini. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika wenyewe sehemu zao wanawake, na wanafanya taalimu kidogo, wanasomeshana vitu vipya. Mpaka baada ya hijra wanawake wa Madina wakaomba, tunaomba Mtume, sisi waume zetu wako busy na mambo ya maisha na majukumu mengine ya dawa unayowapa, hawana time ya kutufundisha, tutengee na sisi siku tupate time na wewe ya darsa. Akawatengea siku. Sasa na wale walikuwa wana haki waume zao kusema hapana, hatutaki mtoke, lakini kwa sababu wanaloliendea ni jambo muhimu, sio la upuuzi, hiyo inakuwa haina mashakil. Lakini hata hivyo ukizuiwa na mumeo, sikiliza amri ya mumeo, sawa? Inshallah.
Hili swali linahusiana na tangazo ambalo nimelitoa kuhusiana na semina ya watoto. Kwa hiyo anauliza watoto wanaotakiwa kuhudhuria kwenye semina ni watoto wa jinsia gani? Ni watoto wa jinsia zote, wa kike na wa kiume. Watoto wa kike na wa kiume kuanzia, swali la pili pia ni watoto wa umri gani? Ni kuanzia miaka 5. Tunakusudia darasa la kwanza mpaka form 4, chini ya miaka 16. Tunafanya semina na watoto Darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la saba, kisha darasa la 9, la 10 mpaka darasa la 12 ambao ni form 4 au kidato cha 4. Kwa hiyo muulizaji ni watoto wa jinsia wote wanatakiwa katika hiyo semina, lakini kuanzia miaka 6, yani darasa la kwanza. Bila shaka nimeeleweka.
Ndoa ni kupatikana ile mahusiano jimai baina ya mwanamke na mwanamume, ndo kubwa kabisa kuliko yote. Na kwa njia hiyo ndo Allah huwa anatupa kizazi tukaongezeka. Sasa kama mwanamme ilo jambo haliwezi, kwake ni haramu kuoa, haruhusiwi kuoa. Wengine huwa wanasema anataka ile heshima tu katika jamii aonekane na yeye ana mke. Maana akikaa tu hivi hivi naye bila ya kuwa mke, watu wataanza kumuuliza masuala ya ajabu ya kumkirihisha. Sasa haruhusiwi wakati hana uwezo wa kumkidhia mwenzake haja yake kuoa. Ikimtokezea keshaoa, mwanzo alikuwa na uwezo, hili ni shauri lao wenyewe, kama wanaweza kuvumiliana huku wanatafuta matibabu, fahuwa almurad. Lakini wengine huwa wanatafuta matibabu na daktari akasema uwezekano wa kurudia hili jambo haupo. Sasa hii pia mwanamke anayo haki ya kudai talaka, akatafuta mume mwingine akaolewa. Nimeeleweka? Inshallah.
Haiishi miezi mitatu, anamrudia. Swali halijakamilika vizuri, tena umeshaachwa zaidi ya mara tatu au ni chini ya mara tatu? Na?
Miezi mitatu kabla haijaisha eda anamrejea pande zote jibia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suala liko hivi, aya iliyokuja kutoa agizo la sharia ya talaka iko kwenye Suratul Baqara, ile inasema at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsani. Talaka anayoruhusiwa mume kumrejea mkewe ni mara mbili. Baada ya mara mbili mnatakana, shikamaneni kwa wema. Ikitoka ndo ntolee hiyo. Hamtakani, ikitoka hiyo ya tatu muachane kwa ihsani. Kuna somo katika Ulumul Quran linaitwa Asbabu Nuzuli, sababu ya kushuka sharia hii. Wanawake katika wakati wa ujahilia walikuwa wanadhalilishwa sana. Nadhani mnasikia. Baba anazaa mtoto wake mwenyewe wa kike, yeye na mkewe, hamtaki mtoto wa kike, anazikwa akiwa na roho yake, linachimbwa shimo, anatiwa, anafukiwa mtoto wa kike. Sasa kama mtoto aliyezaliwa anazikwa hivyo, huyu mama yake huku nyumbani yuko kwenye hali gani? Hawakuwa na amani nyumbani, na mtoto wake kamzaa leo anauawa na hasubutu kusema kwi. Jengine, wanaume wakati huo walikuwa wana kiburi, wanawatesa sana wake zao kwenye masala ya ndoa. Adhabu waliokuwa wanawapa, anamwambia wewe, nitakutundika maisha yako, huwi mke wangu wala sikwachi. Kulikuwa hakuna limiti ya talaka. Eda ilikuwepo, talaka ilikuwepo, rejea ilikuwepo, lakini hakuna limiti. Sasa mwanamke anayeadhibiwa na mumewe hupigwa talaka, na anakuwa yuko makini, anahesabu muda wa eda usije ukesha. Muda ambao keshampa talaka hampi haki zake za unyumba, ndo keshamwacha. Ikikaribia eda kuisha, anamrudia, anakuwa mkewe, hawezi kuolewa na mume mwingine. Akishakuwa mkewe, anamtwanga talaka, anakuwa si mkewe tena. Ikikaribia eda, anamrudia. Hichi kitendo kilikuwa kinakaririwa mara zozote, hakina limit. Uislamu ndo kwa kuweka haki sawa pande zote mbili Ukaweka hizo mara mbili kwa kuzingatia mwanamume na mwanamke. Maana wanaume wengine tuna umajununi aina fulani ya mental disorder. Akikasirishwa zinamtoka kama ziko tatu hizi watazitambua moja, na hii mwingine kampe babako, hii mamako, kakasirika. Alafu anarudi yeye mwenyewe baada ya masaa machache tu, mke wangu namtaka. Mwingine huacha hizo talaka tatu, eda ikesha, akimkuta yule aliyekuwa mkewe kasimama na mwanamume anakuja juu. Sasa ule ulosimama naye ndo nani? Ah, sasa mie mkeo si ushanacha? Sasa imezingatiwa zote, udhaifu wa huku na huku. Allah akaweka mara mbili. Kama hii mara moja accidentally imekutoka, halafu roho ikarudi unamtaka mkeo, basi kabla ya eda ya kwisha unaruhusiwa umrejee. Lakini ujifunze kwamba mke huyu kumwacha siwezi, kumkosa siwezi, uchunge. Ikitoka mara ya pili, na hii unaweza ukamrejea kabla ya eda kwisha. Na hata kama eda itakwisha kwa talaka ya kwanza au ya pili, una haki ya kwenda kutoa mahari ukamuoa tena kwa ndoa upya. Hiyo inakuwa ni albainuna sughra, inaitwa kisheria. Lakini zikitoka talaka tatu, yani mara tatu ushamwacha, na hii maratani ni kule kuacha alafu ukarejea, inahesabika kwenye maisha yenu ya ndoa mmeshaachana mara moja. Ikitokezea tena mume kaacha kabla ya eda karejea, inahesabika kwenye maisha yao ya ndoa wameshaachana mara mbili. Sasa ikitoka ya tatu, hiyo ndo haina rejea, wala huwezi kumwoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, tena si kwa kupanga matokeo. Akiachika na huyo mume mwingine, unaweza ukenda ukaoa tena. Sharia ndo iko hivyo. Kwa hiyo kama ana ugonjwa wa kuachaacha mara kwa mara, na sijui mara ngapi kaacha halafu anarejea, hii tena utakuwa unapima kwa kigezo hicho. Kama mlishaachana mara tatu, hawi tena mume wako na hapaswi kukurejea. Kama ni mara mbili, basi anaweza kama eda iliisha akakuoa tena. Wallahu aalam.
Naam. Swali jingine linaulizwa, je, wanawake wanaruhusiwa kukaa itikafu msikitini katika mwezi wa Ramadhani kama vile kumi la mwisho endapo atakuwa ameruhusiwa na mumewe?
Hii haina kikwazo. Kama mume karidhia, mwanamke anaweza akakaa itikafu. Mtume alikuwa anakaa itikafu kumi la mwisho, na baadhi ya wake zake na mwanawe walikuwa wanakaa itikafu. Siku moja akatoka msikitini kakuta kamba, Mtume akauliza, hii ya nani? Ya nini? Asema hii kamba ya Zainab. Zainab ni mtoto wake Mtume. Anakaa pale akapiga swala zake mpaka usingizi ukimzidi hujifunga ile kamba na nguzo za msikiti. Akaambia haitakiwi taklifu kama hivyo, lakini ndo kuonyesha alikuwa anakaa msikitini kwa ajili ya mwenye kufanya ibada zao, adhkari na kila kitu. Ila mzee aridhike, usitoroke. Akisema staki, basi msikilize. Taatuka lizaujik, taatuki lizaujik khairul lak, kumtii mumeo ni kheri kwako. Wallahu a'lam.
Swali lingine nasema, mke anaswali, mume haswali. Je, ndoa hapo ikoje? Ndoa inaswihi? Mume haswali, je, mke ndio mwenye kuswali. Je, ndoa hapo ikoje? Inaswihi?
Ndoa inasihi vikitimia vile vigezo na masharti ya ndoa, kwa sababu kuacha kusali tunaambiwa ni ukafiri, lakini si ukafiri mkubwa ule wa kumkana Mungu au kukana dini. Ni ukafiri wa kuacha wajibu tu, kakataa kutekeleza wajibu wake. Na ni jukumu lako mwanamke umrai. Hata Firauni alikuwa anataka kumchinja Musa, lakini kauli ya mke, Ndio ilomsevu Musa. Sema la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, kwa lugha nzuri, uso wa tabasamu, sauti ya mapenzi. Wanasema sauti nzuri humtoa nyoka pangoni. Wewe una uwezo mzuri zaidi wa kumshawishi mume wako akaja kwenye taa ya kufanya mambo yake ya wajibu katika kumtii Mola wake. Kwa hiyo usifukuzie tu kusema anifai kabla hujafanya juhudi yoyote. Fanya juhudi umlinganie, kama ambavyo na yeye akikukuta una kasoro anatakiwa akulinganie kidogo, akunyooshe. Inawezekana ulikolelewa hukupata mafunzo hayo ya dini, kakuoa yeye akataka akuelekeze kwenye mafunzo ya dini, ni jukumu lake. Kwa hiyo hata na wewe kama mwanamke ndo umeamka mwanzo, jukumu lako pia umhurumie, umsaidie. Tumeambiwa kuwa anfusakum wa ahlikum nara, lakini ile sio ya wanaume tu, hata na nyinyi wanawake pia. Ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Kwa hiyo mpende, mhurumie, mtakie kheri. Inshallah Allah anaweza akaleta taufiki akabadilika. Mwingine husema mimi nilikuwa mkorofi sana, lakini namshukuru mke wangu kanisaidia.
Na
Takbir.
Allahu Akbar.
anasema mwanamke amepewa talaka hali ya kuwa akiwa katika hedhi. Je, inaswihi hiyo talaka? Tena alikuwa anaitoa ni zaidi ya mara ya tatu amepewa talaka, swali lishajibiwa hilo. Lakini katika hali ya yuko kwenye hedhi, ile talaka inatolewa, mwanamke yuko kwenye hedhi. Je, talaka inaswihi? Lakini anaitoa ikiwa hiyo talaka ni ya tatu.
Talaka inasihi, ingawaje mtoaji talaka anakuwa kakosea kwa kutokufuata maelekezo ya Allah. Allah kasema tuwaache wanawake kwenye tohara ambayo hatujawaingilia. Hiyo ndo talaka ya sunna. Ukifanya vinginevyo talaka itatuka, lakini inakuwa inaitwa talaka ya uzushi. Allah hapendi. Maelezo ya talaka yapo kwenye sura yenye jina hilo, Suratu Talaka. Idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, basi ndio ipo mpaka mwisho.
Mashaallah. Mashaallah.
Swali lingine anasema huyo Bibi Mariam alipataje ujauzito bila mwanamume?
Sawa. Sawa. Hilo ni swali.
Haya, Allah mara nyingine huwa anaonyesha uwezo wake. Kamuumba baba yetu Adam, hakuwa na baba wala mama. Kamuumba baba yetu Adam, hakuwa na baba wala mama. Na akamuumba huyu Nabii Isa akiwa na mama tu, hana baba. Na kamuumba mama yetu Hawa, mke wa Adam, kutokana na Adam mwenyewe. Sasa haya huyafanya kama anavyosema kwenye aya zake nyingi, huyafanya kwa hikma. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mwari. Historia yake kwa urefu imezungumzwa kwenye Suratu Ali ya Imran. Kazipitie hizo aya kama una msahafu ule wenye tafsiri. Amplifier haifanyi kazi kule. Umeme hamna. Sasa amplifier ndio ino boost hii haina. Au? Sasa huyu mama alikuwa anafanya ibada zake, akaendewa na malaika Jibril, katumwa na Mola wake.
Alayhi salam.
Jibril ndo kaenda, na imezungumzwa kwenye Suratu Maryam, akampuliza hapa kifuani. Upulizo ule ndo ukashuka mpaka kwenye mfuko wake wa uzazi, ikafanyika mimba. Kalea mimba yake mpaka kafika wakati wa kujifungua, kajifungua peke yake. Kaja nyumbani tu na mtoto, watu hawana taarifa ya kwamba alikuwa ni mjamzito. Ndo alipomshangaa.
Na akili ya kawaida ya binadamu haikubali huyu mwanamke kajifungua mtoto. Ina maana alikuwa na mambo yake anafanya. Kwa hiyo Allah mwenyewe akaambia, wakikuhoji jamaa zako kuhusu mtoto huyu waambie mimi nimefunga. Maelezo kamili atayatoa mwenyewe huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto mchanga ndo kasema, katoa maelezo yote ili kuwaridhisha wale wazee, na wazee wenyewe walikuwa ni watu wa kheri, ni familia ya watu wa dini, wakajua ni muujiza wa Allah na hakukuwa na mizozo tena iliyoendelea ya kumlaumu. Lakini kapata ujauzito kwa uwezo wa Allah. Siku hizi nyewe mnakuwa mna kuku wanataga hawapandwi na mwanamme.
Ndio.
Si wanataga mayai? Basi ndo hivyo, Allah anaweza, kama binadamu wanafanya, mwenyewe aliyowaumba binadamu anaweza kufanya lolote. Kamtoa ngamia wa Saleh kwenye jiwe kwa maombi ya watu wenyewe, ili tukuamini. Si unaona jabali lile pale, basi lile jabali litoe ngamia, akitoka mtaamini, tutaamini. E bwana, mkaja mkakufuru mtaangamizwa, sawa. Kwa hiyo jabali likatoa ngamia jike, tena huyo ngamia ana mimba, huyo ngamia kaja duniani kazaa mtoto wake, akawa anatoa maziwa, mtoto ananyonya na watu wa mji mzima wanapata maziwa. Allah hufanya chochote anachotaka na hakuna ambaye anaweza akamzuia. Wallahu aalam.
Swali lingine linasema kama mwanamume hana nguvu za kiume,
Hiyo dawa hiyo sina.
je, anaruhusiwa kuoa?
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.